Wilderness si punishment. Wilderness ni mahali pa kumjua Mungu. Wilderness ni mahali au sehemu ya uhusiano wako na Mungu kuthibitishwa, na wilderness ndiyo university au shule kuu ambayo Mungu anatumia kuandaa wana wake. Musa alikaa miaka 40 jangwani. Daudi alifichwa mapangoni, naye Eliya alifichwa karibu na kijito Kerith. Na hata Yesu Kristo kabla ya huduma yake, Roho alimpeleka nyikani. Kwa nini? Kwa sababu wilderness si punishment. Wilderness ni mahali pa kumjua Mungu. Wilderness ni mahali au sehemu ya uhusiano wako na Mungu kuthibitishwa, na wilderness ndiyo university au shule kuu ambayo Mungu anatumia kuandaa wana wake. Mahali ambapo Mungu anavunja kiburi. Wilderness ni mahali ambapo Mungu anaua dependence ya watu, na wilderness ni mahali ambapo Mungu anakufundisha kusikia sauti yake pekee. Na watu wengi wanaopinga season ya waiting wanajikuta kwenye hasira, wanajikuta kwenye sehemu ya maisha ya upweke. Na watu wengi wanapoingia season ya waiting wanafikiri wamekataliwa, lakini ukweli ni huu: wengine hawajachelewa, wako kwenye preparation. Shetani anaogopa believer au muumini anayejifunza kusubiri Mungu kwa utulivu, kwa sababu mtu huyo haongozwi na hisia, anaongozwa na presence ya Mungu. Na siri nyingine ambayo watu hawajui ni hii: